Maendeleo kuanzia kwenye kuweka watu sahihi. Nani atuongoze kwa kipindi gani? Nani ana sera gani? Nani ana hoja gani? Na hao watu sahihi wanapatikana katika uchaguzi. Safari hii kama wote mnavyofahamu, tuko kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tayari lile daftari ambalo limeanza tarehe 11 mpaka tarehe 20, daftari ambalo linawafikia wakazi wote wa Musoma, daftari lile wananchi limeshasogea kwenye maeneo yenu. Wangapi wamejiandikisha? Wangapi wamejiandikisha? Musoma oye! Musoma safi! Sasa ili tupate viongozi sahihi, tunatakiwa tusipoteze haki yetu ya msingi, haki ya kujiandikisha. Tunapojiandikisha, manake tunapata uhalali wa kwenda kupiga kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa lile daftari ambalo limeanza tarehe 11 linagota tarehe 20, bado kuna baadhi ya watu wanachanganya. Nataka niweke hili sawa, kila mmoja awe na uelewa wa huu tofauti kati ya kile kichinjio na daftari la mkazi. Watu wengi ukiwauliza wanasema wao wamejiandikisha kwa sababu wanacho kile kichinjio. Sasa niwaambieni, hicho kichinjio mlichokuwa nacho kilindeni, kihifadhini, kuweni nacho kwa sababu iko kitatumika kwenye uchaguzi wa mwakani, uchaguzi wa diwani, mbunge na tutakapoenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana uchaguzi wa rais. Lakini uchaguzi huu wa kuchagua wenye viti wenu wa vijiji na serikali yake na wenye viti wenu wa vitongoji, kitakachotumika ni daftari la wakazi. Sasa lile daftari la wakazi ndio hili ambalo tunaoenda kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20. Sasa ili mpate viongozi wenu wa vijiji na vitongoji, niwaombe ndugu zangu wana Busekela, wote tujitokeze kwa wingi, twendeni mguu kwa mguu, kila mtu amshike mwenzie, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kujiandikisha ili tupate haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi wa vijiji na vitongoji.